Toka. Nendeni. Toka. Tokeni na waheshimu mama.
Manyanya.
What?
Hivi unajua katika siku ambayo umenishika pabaya ni leo. Wewe unawafukuza wale, unajua una umuhimu gani katika maisha yangu? Hmm? Nakuuliza wewe. Listen. Manyanya, mimi nimesomeshwa na babangu, ulinikuta na kazi yangu. Sijui unanielewa. Naomba sitaki kupangiwa. Mimi sio mtoto mdogo. Sawa? Umenisikia wewe? Next time usirudie hichi ulichokifanya leo Manyanya. I swear. Utanichukia. I promise you.
Sasa Mati, mimi naomba nikuache kwa sababu kuna sehemu naelekea. Lakini pia leo mchungaji alihamasisha sana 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 kwamba nisichelewe kurudi. Kwa hiyo nilipita tu mara moja hapa nije nikuangalie alafu nielekee na safari zangu. Mbona unafunga mlango?
Hivi Amani, wewe unanichukuliaje mimi? Unajua mimi akili yangu ikishajua tu nina mwanaume haiwezi kukaa siku mbili tatu bila kufanya naye mapenzi. Alafu mimi nakushangaa wewe unaingia tu unatoka kama chooni unazunguka zunguka. Siku ile ulikuja hapa ukaanza kusema sijui ukaniletea habari zako za maombi sijui kitu gani, ukaniacha usiku mzima mimi hapa sijapata usingizi na waza. Sasa na leo nataka kwenda wapi? Hapa utoki, mimi nataka.
Sikia nikwambie kitu Matilda. Sawa. Hata mara ya kwanza nilikwambia hivyo pia, kwamba bado hatujatimiza sheria za kidini. Subiri kwanza tufunge ndoa. Haya mambo hayataki haraka.
Sasa kama ni sherehe zako za kidini, kipi kilichokufanya uje kunitongoza kama ni sherehe za kidini hazitaki mambo hayo? Wewe unataka kuja kuniletea tu habari zako hapa wewe baba. Mimi sio mama mchungaji. Mimi nataka mapenzi na wewe.
Matilda, unataka kunipa mizambi wewe. Kwa sababu kuna vitu vingine lazima.
Nipe, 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 nipe hesabu ya
Mati, huko nakwenda kubaya. Tafadhali sasa hivi naongea kama mwanamme. Sihitaji ya mambo ambayo nitakuyafanya hapa. Naomba uniache. Usinitoe kwenye mstari tafadhali, nitakubadilikia. Naomba uniache.
nipe, nipe,
Mati, unafanya nini lakini Mati? Eti? Mati. Usifanye hivyo bwana.
tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe yote.
Ha. Mati, Mati usifanye hivyo Mati, tafadhali usifanye hivyo bwana. Mati, tunatenda dhambi Mati. Mati, hapana Mati, tunatenda dhambi Mati. Jamani Mati. Usifanye hivyo Mati, unanitendesha dhambi mimi. Nimekwisha mimi amani jamani.
Hii ni dunia ya mwanamke. Mwanamke wa sasa sio mnyonge tena. Usikubali mwanamume wako akupande kichwani. Yeye akimwaga mboga, wewe unamwaga ugali. Yaani 50-50.
50 kwa 50. Kwanza wewe msichana mzuri, mrembo, msomi, alafu mpambanaji. Huyo mwanaume wako anataka kukubabaisha. Akuweke chini, yeye awe juu. Nimeona siku ile pale. Yaani wakati tunaongea pale, mazungumzo yake sijamuelewa. Naona kama vile anataka wewe kukutawala. Usilikubali hilo swala hata siku moja likaja upande wako. Wanaume ndio walivyo. Na huu ndio muda wa kuonyesha nguvu yako kama mwanamke. Sawa mwanangu?
Ninachokupenda wewe Violet, wewe ni msichana mdogo lakini uko nganga. Hebu angalia wasichana wenzio wako wapi? Wamekwama sasa hivi. Eh? Mwanamke akiwezeshwa anaweza, na ndio maana tunawezeshana wenyewe kwa wenyewe. Kama sasa hivi tunataka tuanze mchezo wa kupeana magari. Wewe bado msichana mdogo, kuwa ngangari.
Yaani shikilia. Umenielewa mwanangu? Shikilia. Maisha sasa hivi sio kujibweteka na kumtegemea mwanamume. Shikilia mwanangu. Kuwa na msimamo huu katika maisha yako. Unaweza. Sawa?
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea.
Hey, shoga yangu. Leo yule Chachiboy asije asubuhi. We. Eti kaja hapa analetea mambo yake kama ya siku ile. Sijui maombi, sijui nini, nikaambia we, nisimbake.
We Mati wewe. Mbona mkaka mwenyewe yule anaonekana hajawahi kufanya chochote?
Sio inaonekana, yani yule hajawahi. Yani anapiga kelele mdote, sijui. Kasema wewe nitaukomesha wewe. Hey, hivyo nimempa mambo, nimempa vitu. Mwenyewe nikasema hapa huyu kashaingia kwenye 18. Sasa ule mpango wangu nilikwambia ule. Yule ndo nitaanza naye yule Chichiboi. Nitampelekea moto. Hivyo
Lakini sio vizuri hivyo.
wewe, sio vizuri nini hawa washenzi wanaume? Hivyo nakwambia nahisi hata huko alipoenda hata kulala hajalala. Maana naona huko ananiwaza mimi tena sijui Mati sijui nini. Maana pale nyeu Chichiboi nimekwisha. Sijui nini. Yaani nataka nimpe leo, nimpe kesho nimwache. Hivyo hapo ukisikia makelele nje mtu anamlilia Mati usishangae. Usishangae kama nilivyokuambia. Nataka nimtese. Yaani nataka niue mtoto wa mtu mwaka huu. Yaani siwezi kuwaacha hivi hivi bure bure tu. Wanitese mimi. Walikuwa wananiona wamenikomesha. Nimewakomesha wao sasa. Tena hapa subiri nimpigie. Maana tangu aondoke hatujaongea chochote. Kuja nimpigie umsikie hapa mtoto anavyoanza kuongea, oh mapenzi matamu sijui nini. Chachi boy. Kuja umsikie.
Samahani, namba unayo Samahani, namba unayopiga hai.
Hebu ni lete simu yako nimpigie huko. Sijui mtandao.
Bwana Yesu asifiwe.
He? We Amani? Ndio umeniblock au?
Nani mwenzangu?
Mimi Matilda.
Ina maana dio Chachi Boy inaweka kublock. Mbona ni maajabu? Yaani sijui hata umelogwa uchawi gani ndugu yangu. Yaani sio kwamba nacheka ni mazuri, ni inasikitisha. Sasa unalia nini? Na nilikwambia acha kushindana na wanaume. Ona sasa, ulipanga kumkomesha Chachi Boy cha ajabu yeye ndio kwa kukomesha. Ila pole udugu wangu, ndo maisha tena, utafanyaje?
We Mudi, una shida gani? Hivi unajua usitaki kuniambia saa hizi unataka nikupeleke chooni. Mudi, mara ya tano hii. Hivi mimi nitakalia kweli usiku kucha kazi ya kwenda kupeleka chooni tu wewe, na kesho nitakiwa niamke niingie kazini. Kweli Mudi? Na nishakwambia usio unakunywa hayo mambege. Lakini kazi ya kunywa mbege muda wote nataka kwenda chooni. Ndugu yangu sasa sikupeleki. Kama unakojoa kojoa hapo hapo nishachoka mimi.
Sasa hivi mkojoa, nataka kunya,
Eh? Unasemaje wewe Mudi?
najinyea.
Hi? Kwa unajinyewe umelala hivyo, hebu amka tuondoke. Ha? Amka hebu. Mtu unakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Changamka bwana.
Mimi nitashuka huko.
Mudi nitakutia, nitakupiga nikuue.
Tegemea utakuwa unaangalia TV. Lakini imezimwa. Na umelala hapa peke yako sasa hivi saa 7, muda umeenda, mimi nakusubiri chumbani. What? Sasa mbona unasonya wakati mimi nakuuliza vizuri?
Sasa kumbe majibu unayo. Si unaona nimelala hapa au?
Mke wangu. Wewe tangu lini ukalala sitting room? Na unajua kabisa huu ni muda ambao kila siku unatakiwa tuwe wote chumbani. Let's go to bed.
Naona umejisahaulisha kabisa, si ndio? Hivi unahisi kile kitendo ulichonifanyia juzi hapo, unahisi nimefurahi au nimevutiwa nacho? Eh? Au ulikuwa unaona kwamba uko sahihi, umewafukia wale mama wa watu? Unajua wana nafasi gani katika maisha yangu wale? Unajua wamenifundisha nini? Unajua wamenitoa wapi wale mimi wewe? Eh? Afu eti unavimba vimba tu uonekane sijui rijari umeunguruma humu ndani umewafokea mama wa watu, huwajui hawakujui. Afu unajileta hapa tukalale ndani. Mimi siwezi kulala na wewe. Siwezi. Yaani unaona kabisa inanitafuna. Nalalaje na mwanaume mnyanyasaji kama wewe? Kwamba wale wamama wakuone kwamba unanicontrol au ni nini? Hebu nitokee bwana.
Wife. Hivi ni hicho tu ama kuna kitu kingine?
Ni hicho hicho. Ona hisi kuna kipi chingine ambacho wewe unakijua?
Lakini kama utaniangalia vizuri, kila ambacho mimi nakifanya kwa ajili yako ni kwa sababu ya kuilinda ndoa yetu. It's because I love you. Katika kila mazingira ambayo unaona hayako sawa, as your husband, I supposed to interrupt the situation, and that I did. Shida iko wapi? Au ina maana mimi nisimuingilie mke wangu katika mazingira ambayo naona kabisa hayaniridhishi? Nafanya kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya ndoa yetu.
Ni ndoa ipi? Hii ndoa ambayo unaona kabisa inaenda kuharibu future yangu. Ndoa ambayo inaenda kuharibu maisha yangu. Umeona kabisa wale mama wananipa akili ya kuendelea katika maisha yangu, wewe ndio unaanza sasa kuingiza vidonda vyako ili wakasirike uendelee kunikandamiza, si ndio? Eh? Hebu ondoka bwana. Mimi sitaki kulala na wewe. Unaweza kwenda.
Kwa kweli Violet, unaniumiza sana. Unanichanganya. Mimi najitahidi sana kuilinda ndoa yetu. Na fight katika kila mazingira kuhakikisha kwamba unakuwa na furaha na tunakuwa na amani muda wote. Lakini unanidisappoint. Unanifanya mimi nafikiria vitu ambavyo sikuwahi kabisa kufikiria. Sikuwa na vision ya ndoa ya namna hii. Haukuwa hivi kabla. Okay. Nimekosea. I'm sorry. Usiku mwema.
Na kwako pia usisahau kunizimia taa.
Mimi nitakuwa na kasoro gani? Kama uzuri ninao, mvuto ninao. Sasa shida itakuwa ni nini? Au nimelogwa? Itabidi nimwambie mama. Mbona wenzangu wanakuwa na mapenzi yao, wanaenjoy, wanafurahia. Lakini kila siku mimi tu mtu wa kulia na mapenzi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Nateseka mpaka nakata tamaa.
Kwa hiyo pamoja na yote.
Yote hayo, naomba msamaha wenu sana wazazi wangu kutokana na kitendo ambacho nimekifanya juzi. Kiukweli hakikuwa kitendo cha kiungwana kabisa, lakini kwa sababu tu ya kughafilika na majukumu, kwa nikajikuta tu nimeteleza bahati mbaya. Kwa hiyo nilipotafakari nikaona hapana, ninyi ni watu muhimu sana, kwa sababu mko na mke wangu kwa muda mrefu, mnashauriana vitu vingi vya kimaendeleo. Nikagundua kabisa kuna sehemu nilikosea. Kwa hiyo nahitaji radhi zenu tena, nahitaji msamaha wenu na ushirikiano uwe mzuri kwa mke wangu kama mwanzo. Mnisamehe sana.
Ondoa wasiwasi baba. Sisi tumeshakusamehe kwa sababu wewe ni kijana wetu na mke wako Uvai ni binti yetu na tunampenda sana. Kwa sababu siku zote binadamu huwa lazima agafilike. Na sisi tulikuwa tunaongea na mkeo mambo ya maisha. Ili maisha yenu yawe mazuri kama sisi mama yake. Yaani kuwa huru baba, kuwa na amani kwako. Au unasemaje Bifeti?
Ni kweli kabisa, kwa sababu amelijua kosa lake, haina shida, tuko pamoja mwanangu.
Sawa. Mimi nashukuru sana. Kwa sasa hivi amani ipo.
Amani ipo baba. Kuwa huru.
Sawa, nashukuru. Wife. Happy now?
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji wapambanaji wa moo.
We Mati. We Mati wewe. Yaani mimi muda wote nagonga mlango kumbe upo ndani unakunywa pombe. Hivi unaelewa unachokifanya wewe? Pombe hizi za kunywa watu wazima, wewe unakunywa mtoto mdogo kama wewe kweli? Usitake kuniambia mapenzi ndio yanakuendesha kiasi hicho. Wewe sio mtu wa kwanza kuteswa na mapenzi, sijui unanielewa eh? Mbona wengine tunapitia mambo magumu lakini hatufanyi vitu kama hivi? Sawa pombe tunakunywa lakini umezidi. Yaani unashindwa kwenda hata kazini, upo busy unakunywa pombe. Mbona unakuwa kama mshamba bwana we Mati? Mtoto mdogo bado mrembo kabisa mbichi lakini unajikatia tamaa. Na ukiendelea hivyo, mimi nitachukua simu yako nitampigia mama yako. Nitamwambia mwanao sasa hivi huku hashikiki afanye nini kazi kunywa mapombe tu kwa ajili ya wanaume. Wewe una utoto gani? Hebu leta kwanza hiyo pombe.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Sijui hata ushakula. Hebu nyanyuka twende chumbani.
Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa.
Mati, naomba ujinyanyue nisije nikakupiga mkofi ukaniona mimi sifai.
Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji wapambanaji wa moo.